Almas'alatu thalitha, tuangalie masala ya tatu sasa, bado tukiwa kwenye jambo la shaka. Ashaku fi adadihi, mtu kuwa na shaka katika idadi ya talaka alizozitoa. Ni mtu ambaye kazoea kutoa talaka mpaka imefikia mahala sasa ana shaka, hii talaka ni ya pili ama ni ya tatu, sijui kama tuelewana. Ana shaka, hajui idadi ya talaka alizozitoa ni ngapi. Na haya masala huwa yanatokea, na yanatokea kwa kina nani? Ni wale ambao kwamba wenye kutoa talaka pasipo na kuandika ile talaka yenyewe, kwa sababu talaka unapoizungumza kwa mdomo, talaka imepita shekhe, sio lazima kuwepo na mashahidi bwana, ya kwamba kuwe na mashahidi ndio talaka waishuhudie. Tumeelewana vyema. Wewe ukishamwambia mke wako mimi nimekuacha bwana, tusichezeane mimi na wewe bwana, kumbuka hiyo ni talaka ya kwanza imepita. Ukija siku nyingine mkakorofishana, ukamtamkia kwa mdomo bila kuya, nimekuacha, hiyo yahesabika ni talaka ya ngapi? Ya pili. Sasa katika huu mchezo wako wa kutoa talaka kwa mdomo bila maandishi, ikafikia mahala umefanya nini? Umechanganyikiwa. Hizi talaka nilizozitoa ni tatu ama ni mbili? Tumeelewana vizuri eh? Sasa tunamwangalia mtu huyu, je, hii talaka ya shaka kwake ya kuto kuifahamu idadi ya talaka zake yapita ama haipiti kisheria? Anasema idha wakaa shakku fi adadi talaqat, inapotokea shaka katika idadi ya zile talaka, bunia ala alaqalli, itajengwa katika uchache wa talaka, sio katika wingi. Alo, wanielewa? Wingi si ni tatu kwa mfano, au tuseme kuanzia mbili, sio ndio wingi tunaupata, sio? Sasa inajengwa kwenye uchache wa zile talaka. Ikiwa wewe umeanza kutafakari na kuwa na wasiwasi, hii talaka ni ya tatu au ni talaka ya pili hii? Jenga yakini yako ni talaka ya pili, yani atalaqu rajiia, kwamba waweza kumrudia mke wako. Usijenge katika wingi wa nini, wa ile talaka ya kwamba moja kwa moja umemtaliki mke wako talaka ngapi? Tatu. Jenga katika uchache wa talaka. Wa hadha madhhabu aljumhur, na haya ndiyo madhehebu ya maulama wote. Nenda kwenye kitabu Hashiatu Ibn Abidin, kitabu nambari 3, ukurasa ni wa 283. Nenda kwenye kitabu Raudhatu Talibina Linawawi, kitabu nambari 8, ukurasa ni wa 99. Nenda kwenye kitabu Kishafu Lqinai Lilbahuti, kitabu nambari 5, ukurasa ni wa 332. Wadhalika, na hilo, lianna la aqalla huwa almutayaqanu. Anasema hilo jambo la kubuni zile talaka kwa uchache huwa ndo inakuwa yakini zaidi inapatikana. Alo, wanielewa vizuri eh? Ukijenga kwa uchache, hizi ni mbili bwana, sio tatu, ndo uyakini wenyewe unafanya nini? Unapatikana, kuliko kubuni katika nini? Katika wingi wa talaka. Alo, tuelewana Kiswahili eh? Umekuwa na wasiwasi shekh, umetoa talaka zako, hujui idadi ya kutoa zile talaka, ikafikia mahala umetoa talaka nyingine siku hiyo kwa mdomo tu, ukajenga sasa wasiwasi na shaka, hii talaka ni ya tatu ama ni ya pili ama ni talaka ya ngapi? Buni kwa uchache zaidi ndo uyakini wenyewe wa kubaki kwenye ndoa. Useme hizi ni talaka mbili sio tatu. Hii ni bora zaidi unapofanya. Ndio hapa anakuambia wadhalika, na hilo lianna la aqalla, kwa sababu unapobuni uchache wa talaka, huwa almutayaqanu minhu, huwa mtu anakuwa na yakini zaidi kubaki kwenye ndoa. Wamazada alaihi mashkukun fihi, lakini yule ambaye ataongeza idadi ya talaka bado ataendelea kuwa kwenye shaka. Ukisema talaka tatu, sawa shekh, lakini ni talaka tatu kweli hizi? Mbona naona kama ni mbili hizi? Hizi mimi naona ni tatu shekh. Buni kwenye mbili basi ubaki hapo kwenye ndoa, ili uwe na yakini ya kwamba nimemwacha talaka ngapi? Mbili. Ikija ikitokea kwa mara nyingine sasa ukatoa talaka, hapo unapata uhakika, hii ya tatu. Tumeelewana vizuri mpaka hapo eh? Nenda kwenye kitabu Kishafu Lqinai Lilbahuti, kitabu nambari 5, ukurasa ni wa 332.